Nakuru.
Na tukisalia Mai Mahiu ni kwamba waathiriwa wa mkasa wa maji uliotokea eneo la Mai Mahiu wamekita kambi katika shule ya upili ya Ngea, makumi ya Wakenya wakijitokeza kutoa msaada kwa vyovyote vile, wengi wao wakisitisha shughuli zao kuwahudumia kwa upishi, kuwapa ushauri nasaha na hata kutenga maeneo ya watoto kucheza, angalau wasahau janga hili ambalo limesababisha maafa ya watu 52 kufikia sasa. Mwanahabari wetu George Kieru yuko Mai Mahiu na anatupa simulizi kamili.
Ni mazingira mapya kwa watoto hawa. Wengi hawajui kilichojiri kutokana na uchanga wao, japo kuna baadhi wanaoelewa kwamba wamepoteza wapendwa wao.
Goal is just to engage kids and provide some play therapy for the kids. We know they are traumatized and they have gone through all this.
Hiki ni kituo kilichotengwa na wahisani katika shule ya Ngewa, angalau kutuliza nyoyo za watoto hawa.
Kuna huyu kijana mmoja ambaye tulimpata na tukafahamishwa kuwa alikuwa mmoja wa wale ambao waliathirika sana, na baada ya kumsikia katika michezo mbalimbali akaanza kufunguka, sasa yuaongea.
Sio watoto tu, kituo hiki kinatumika na waathiriwa kwa malazi. Wanasema tenda wema nenda zako. Wengi hapa wamejitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba waathiriwa ambao wengi wanaomboleza wapendwa wao wanapata angalau kitu cha kutia mdomoni na mahali pa kulala. Hiki ni kituo cha kazi cha muda cha Naomi Karanja pamoja na wenzake tangu kutokea kwa janga hili. Naomi anasema kuwa amesitisha shughuli zake kuwatumikia waathiriwa wa mkasa huu.
Jumatatu saa 3:30 ndio nitoka hapa, na jana nilikuwa hapa nikatoka saa 2, na leo nimekuja asubuhi kuwasaidia.
Irene Njeri anasema kuwa huu ndio mkasa wa kuhuzunisha zaidi kuwahi kushuhudia tangu walipoanza kutoa huduma za ushauri nasaha.
We cannot negate the fact that us as counselors also we need to be counseled. So we come and release ourselves full force because we know after this we'll have other counselors to counsel us.
Huku operesheni inayoongozwa na wanajeshi kutafuta miili ikiingia siku ya tatu, viongozi wameomba wenye nyumba kuzikodisha kuhamisha watu hawa wasio na makao kabla ya muhula wa pili kuanza.
We were in the middle of discussing how we are going to move out of this school because we have to move. The school is opening. So we are looking for another camp, and we are in the process of even asking those who have got houses for rental to give us, to come and identify so that we can move some of them there.
George Kieru, NTV, katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru.
Na tukiendelea kuangazia masuala ya mafuriko nchini ni kwamba watu wawili